Tuna watu ambao jasho lao huwa linaliwa na wengine, na tunao wengi sana, na wamejikuta umri unaenda, hali maisha yao yameliwa na watu wengine. Sio kwamba Mungu habariki, Mungu anabariki sana, lakini jitihada zako binafsi huwa zinatakiwa. Wala hata haribu mazao yenu. Mazao gani? Mshahara ni mazao. Ndio sababu sasa tuna watu ambao baada tu ya kuwa wameajiriwa waliingia kukopa madeni. Unapokea labda 50,000, mtu uliyetakiwa kupokea milioni 1 kama take home, lakini leo unapokea labda 100,000 kama take home. Lini utafanya mambo yako? Hujawahi kukutana na mtu anakwambia nina madeni mpaka nanuka shida, kwa sababu kila kona kuna shimo, kuna shimo, kuna shimo, kuna shimo, kuna shimo, kuna shimo. Ndio maana mpaka wengine siku hizi wanachukia kazi zao wanazozifanya. Kwa nini? Hawana furaha na kazi zao, kwa sababu wanaenda tu kutimiza wajibu, hakuna kitu cha maana wanachopata kutoka huko. Jifunze kuwa na utaratibu mzuri sana wa kumtolea Mungu fungu la kumi. Unajua wengine ambapo huwa tukizungumza fungu la kumi mtu anafikiri ni pesa nyingi sana. Ni ile 10% ya faida ya pato lako tu. Yaani maana yake wewe kama kwa mwezi unapata faida ya 10,000, zaka yako ni 1,000. Sasa wengine wakisikia zaka huwa wanafikiri mahela mengi sana. Ni ile 10% ya faida ya pato lako unalopata. Unapata 50,000 kama faida kwa mwezi, shilingi 5,000 zaka. Unapata 100,000 kama faida kwa mwezi, 10,000 ndo zaka. Yaani wala usije pengine unapoweza kusikia na mavitisho mengi yakatokea, kwa nini hamtoi zaka? Kwa nini hamtoi zaka? Vitu gani? Yaani wewe usitoe zaka kwa sababu umeambiwa na kanisa au na viongozi sijui na nani. Unatoa zaka kwa maslahi yako. Kati ya sadaka ambazo ni sadaka za kimaelekezo, zaka peke yake ndo sadaka yenye maelekezo, ambayo hayo maelekezo hayajawekwa na mtaguso wa aina yoyote wa kanisa Katoliki. Ni maelekezo ya Mungu mwenyewe kwamba nataka tu 10%, 90% ni za kwako, mimi nipe tu hizo 10% basi.